Yahya Sinwar ndiye mlengwa namba moja wa Israeli huko Gaza na alishutumiwa kwa kuhusika kuandaa na kuongoza mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana, wakati maelfu ya watu wenye silaha walivunja uzio wa Gaza na kuua watu 1200 huku wengine zaidi ya 250 wakitekwa nyara. Picha zilizowekwa mtandaoni zinaonyesha mtu anayefanana na Sinwar akiwa amelala kwenye vifusi vya jengo baada ya shambulizi kali lililotekelezwa na wanajeshi wa Israeli huku akiwa na majeraha mabaya. Inadhaniwa kuwa vipimo vya kimwili na kibiometriki vitafanywa na Waisraeli ili kuhakikisha kama kweli ni Yahya Sinwar. Ikiwa ameuawa, itakuwa mafanikio makubwa ya kijeshi kwa Israeli. Sinwar mwenye umri wa miaka 61 aliachiliwa kutoka jela ya Israeli mwaka 2011 kama sehemu ya kubadilishana wafungwa na kuwa mtu mwenye msimamo mkali na mwenye ushawishi mkubwa kwa Hamas ambaye alipendelea makabiliano ya silaha na Israeli badala ya mipango ya kidiplomasia. Ilichukuliwa kuwa Sinwar amekuwa akitumia muda mwingi kwenye mahandaki huko Gaza akiwa anatumia mateka wa Israeli kama ngao, hasa baada ya kuwa kiongozi mkuu wa Hamas kufuatia mauaji ya Ismail Haniyeh. Lakini kulingana na ripoti kutoka kwa IDF, hakuna mateka waliopatikana katika eneo hilo. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.